Mume wangu.
Kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unaonyesha support yako, unaonyesha upendo wako kwa kugusa neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video, ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu mpya kila tunapokuwa tunaweka video mpya hapo kwenye channel yetu. Hii ni Simbuzika TV na hii ni Ndoa. Bwana, mambo yanazidi kuwa magumu, mambo yanazidi kuwa ni mazito kwa upande wa Pascal. Bwana Pascal anapitia kipindi kigumu sana, ni kiasi kwamba anafanya maamuzi ambayo hata yeye mwisho wa siku anakuja kujutia kwamba kwa nini amefanya maamuzi ama amefanya kitendo cha namna ile. Bwana, nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi ama mara yako ya kwanza unatazama video yetu na hujawahi kubonyeza subscribe, hujawahi kuonyesha support yako hapo kunako channel yetu ya Simbuzika TV, basi tumia muda huu kuweza kuonyesha support yako. Itakuwa umetisha sana, utakuwa umetisha sana muda wetu, big up sana, utakuwa umeonyesha. Sasa tunaona kwamba kitendo cha Pascal anachokifanya, yani sasa hivi ameamua kuwa mlevi wa kupindukia. Yani ameamua kuwa mlevi, yani kiasi kwamba anakunywa pombe, mwisho wa siku anaenda baa, anawaambia watu wanywe pombe, halafu yeye anasema kwamba atalipa zile pombe, lakini mwisho wa siku yale yote ni mawazo ama yale yote ni stress ndo zinamfanya. Yani anajistress mwenyewe. Yani anafanya maamuzi ambayo hata yeye mwenyewe anashindwa kuyaamua hapo baadaye. Anajiuliza kwamba mimi ndo nimefanya kitu kama hicho, kweli mimi na uwezo wa kuja hapa na kusema kwamba mtu mmoja ninywe pombe za 500,000? Kumbe anaenda baani, anawaambia watu kwamba, anawaambia mawaita wawahudumie watu kwamba yeye ndo analipa. Sasa ni kitu ambacho tunakiona kinaendelea. Lakini tukio ama namna nyingine, prediction yangu hapa ni kwamba kwa upande wa Pascal anavyoteseka na mapenzi hivi, basi mtu pekee ambaye atakwenda kuwa naye hapo mbeleni, basi na imani atakuwa na Kiduchu. Kwa maana kule Kiduchu kule nyumbani ametafutiwa mabwana, lakini anawakataa wote. Yaani imani tunda lake atakuwa amemtunzia Pascal. Atakuwa amemtunzia Pascal, na maana kwamba Pascal ndo mtu pekee ambaye ataweza kuwa na Kiduchu. Lakini tukio la mwisho tumeona kwamba Bwana Pascal anachukua maamuzi mazito, anachukua bastola, anakwenda kumuua Lydia. Bwana, mimi napendekeza ama nasema kwamba hapa kwenye tukio la bastola hapa, yani ina maana kwamba tukio ambalo Pascal anakwenda kulifanya hii ni njozi ambayo Lydia anaiota, sio tukio la ukweli. Bwana, kama unaamini kwamba sio tukio la ukweli, dondosha comment yako hapo chini, then unaambie nini ambacho kinaendelea. Asante, thank you for watching this video.